Mwisho kabisa tutaangazia kwenye masumbwi ambapo mabondia wengi wanapigana bila kuwa na bima yoyote. Hicho kinaitwa kilinge. Kilinge hicho ndio kinajadili hizo mada zote. Nipo na Swed bin Swed na Anwar Mkama pamoja tutazungumza. Tunaanza kilinge cha kwanza. Kwanza kabla ya kilinge, tumwangalie marehemu Marin Hassan Marin ambaye alikuwa muasisi wa haya yote hadi kufikia sasa. Siku ya Jumatano alitangulia mbele za haki. Mlienda kutangaza mpira Mauritius Swedi.
Naam.
Yeye alitangaza mpira ule,
Na mpira ambao haukuwa na watazamaji.
hakuwa na mashabiki. Unakumbuka nini?
Nakumbuka kwanza kuna unaweza kusema kama vichekesho kwa sababu tulikuwa na marehemu Marini Hassan na Isaac Gamba pamoja na Fred Ogot, naam, naye marehemu.
Marehemu naye.
Sasa Gamba alikuja kwenye safari ghafla bin vu, kwa hiyo hakuwa na passport. Kwa hiyo alisafiri kwa kutumia karatasi, passport ya karatasi.
Passport ya muda.
Ya muda ile.
Naam. Sasa katika ile hali ya mkiwa katika msafara mwanzo mnakuwa wapole, afu baada ya kuzoeana sasa Gamba akawa analeta tashtiti kwa marehemu Marini Hassan.
Kwa wataniana.
Wataniana. Mwisho wake wote marehemu.
Na wote marehemu sasa. Naam.
Mwisho wake sasa ndio Marini Hassan anambia, kaka, hapa tukiambiwa kurudi nyumbani Gamba harudi. Anambia kwa nini? Mvua ikinyesha karatasi inaroa.
Inaloa na mvua ilikuwa inanyesha siku hiyo.
Wakati tukitembea kule Mauritius kuna sehemu mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo kila mtu anayo pasi yake.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunachekeshana hivyo, wamemtafuta ugomvi na yule anarudishia, urafiki unaendelea. Lakini la pili ni wakati wa kutangaza mechi yenyewe. Kwanza alinisaidia kupata zile lineup, tulikuwa na timu ya taifa. Lakini kwamba msisitizo, unajua kwa mara ya kwanza mechi tunaenda kutangaza bila ya kuwa na mashabiki itakuwaje?
Mashabiki.
Tukasema tutayakuta kule kule mchana. Maana kule ilikuwa mchana sana. Mechi tumetangaza huku Dar es Salaam nafikiri kwenye saa 8. Kwa hiyo ule msaada mwingine alikuwa akinipa kusaidia kwamba hii lineup jina hili hivi hili hivi, kwa sababu wale wana mchanganyiko wa makabila. Wahindi wamechanganyika na makabila ya Afrika, kwa hiyo hata lugha yao, majina yao yanakuwa ya Madagascar, ya Mauritius yanakuwa na matamshi yanatofautiana.
Inatofautiana.
Kwa hiyo kubwa nitamkumbuka kwa hilo kwamba alikuwa ni mtu anayejitolea na mwenye kutaka kila kitu kiende sawa.
Okay, asante sana. Na yeye ndio muasisi wa Kilinge.
Na
Ya, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampumzishe mahali pema peponi.
Yeah, na
Sisi tunaendelea na habari zingine.
labda kwa kifupi sana Vance, unajua Marina kucheza mpira. Juzi nilikuwa na Yusuf Marichunda, mkurugenzi wa zamani wa ZBC, alikuwa anasema Marina wakati ule alipokuwa mdogo, watu wakicheza mpira nadhani Maisara na viwanja vingine huko, yeye alikuwa anatangaza mpira ule. Yaani alikuwa kucheza, yeye alikuwa anatangaza mpira na wakiwa wadogo.
Yeye kucheza wakiwa wadogo.
Wenzako anacheza anatangaza. Anakwenda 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 fulani, ndio ilikuwa sifa yake. Na ndio maana katika mechi ya Simba na Yanga hii iliyoisha, mimi alikuwa ananipigia simu. Anasema nasikiza matukio sehemu mbalimbali. Naona unavuruga sana. Yaani kwetu mimi naona ndo tuko vizuri TBC Taifa, lakini hao wengine naona.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema Marina ametangaza mpira wapi?
Wanavuruga vuruga ya. Na unajua alikuwa shabiki wa Simba, Simba kindakindaki.
Kwa hiyo na nikiwa kwenye kipindi kama hiki nakumbuka kwamba gang sasa lina ile gang linanijia.
Lakini pia yeah. Geng na lakini pia mtu mwingine marehemu Kondo Maugira ambaye naye alikuwa shabiki wa Yanga kindakindaki, Mwenyezi Mungu amrehemu, ametupeleka sana viwanjani.
Gang. Alikuwa anasema hiki kipindi gang. Sana sana sana. Damu kabisa Kondo.
Yeah, sasa ilikuwa tabu ukitoka uwanjani si Yanga amefungwa kurudi sasa. Hii story itachelewa hii.
Kabisa.
Hii story itachelewa hii. Okay. Okay, asante sana. Tuangazie sasa ligi kuu, hatujui itarejea lini. Lakini awali rais wa TFF alisema kwamba wachezaji walioenda nje ya nchi wakirejea hawataruhusiwa kucheza. Baadaye TFF wakarudi wakasema kwamba watafuata ile karantini kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
karantini.
Wanasema umwali.
inasemaje?
Yeah.
Hebu tumtazame kwanza afisa habari wa TFF Clifford Mandeo Ndimbo anasema nini?
Fuata maagizo kutoka kwenye mamlaka za juu kwa maana ya serikali, kama ambavyo serikali kupitia waziri mkuu ilitoa agizo la siku 30 kwa ligi zote kuweza kusimama. Kwa hiyo tunalitekeleza hilo. Kwa hiyo kama itakuwa kuna agizo la namna nyingine vinginevyo, basi nalo pia tutaweza kujua nini ambacho cha kufanya, lakini kwa sasa tunatekeleza agizo la siku 30.
Agizo la siku 30 kwamba watacheza.
Lakini itategemea na hali itakavyokuwa kwa wakati huo. Kwa sababu hata ukiona hii UEFA wanasema kwamba watacheza Julai labda, lakini hali ilivyo kwa baadhi ya nchi bado si njema kwa kule Ulaya. Je, wataweza kucheza wakiwa katika hali hiyo?
Hapa hizi kauli za nini za kupishana hizi. Huyu anasema hawachezi, huyu anasema kwamba wanacheza.
Wanacheza.
Kauli ya mwisho ni ya serikali.
Ya serikali.
Naam, kauli ya mwisho ni ya serikali.
Anwar?
Unajua katika mazingira, unajua sisi lazima tukubali soka letu bado lipo kwenye ridhaa, yani amateur. Katika mazingira kama haya
Nusu kwa nusu wanasema.
Nusu kwa nusu.
nusu kwa nusu, yani tuko nusu kwa nusu sasa hivi.
Half amateur, half
Alafu sasa wenzetu wamesema Julai ligi zao zinarejea na pengine hawajapata labda tuseme go ahead ama makubaliano na serikali zao. Kwa sababu gani? Wenyewe wanajitegemea kabisa, ni professional na wapo hivyo. Na sisi kama alivyosema Swedi, lazima tusubirie kauli ya mwisho ni ya serikali. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira haya, TFF hawezi akapata ujasiri wa kusema ligi inaanza lini. Na kitu unachosema ni sahihi, kwa sababu utasemaje na kati baba hajasema kwamba au mama kwenye familia hajasema kwamba tunafanya kitu fulani. Kwa hiyo sisi lazima tuende hivyo, lakini UEFA umeona ligi zao zimekubali kwamba tunaanza Julai, na ndio maana hii leo Club Brugge watu wote wanashangaa ligi ya Ubelgiji
Club Brugge, yes. Washatawazwa kwa ubingwa.
Ubelgiji.
kwamba inakuwaje Club Brugge anapewa ubingwa wakati bado UEFA hajasema, hajatoa tamko lolote.
Na hii hapa nyumbani pia ulizuka, watu wanasema kwamba ligi imalizike. Hata jana nilikuwa nazungumza na baadhi ya kiongozi mmoja akaniambia haifutiliwe mbali. Bahati nzuri nikakutana na kocha wa Simba Van der Broek akaniambia hapana, hata kusubiri miezi mitatu ligi ichezwe.
Itakuwa ya msimu gani sasa? Ya miezi mitatu. Miezi mitatu ijayo itakuwa ligi ya msimu gani?
Hapo sasa kwa sababu gani siwezi? Kwa mujibu wa kanuni za TFF, kalenda ya 2019 2020 inamalizika Juni mosi. Juni mosi. Kwa sababu finali ya FA Cup isizidi Juni mosi. Badala hapo kuna mapumziko, kwa unaanza msimu mwingine.
Mwingine.
Hapo sio ndio unanikumbusha utakuwa msimu gani? Lakini bahati nzuri TFF wapo ndani ya muda. Umeona kwa sababu gani? Jana nilikuwa naongea na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Anasema ratiba hii ya kusimamia michezo ndio ilikuwa ratiba ile ya kupisha mashindano ya CHAN.
Ya CHAN.
Kwa hadi sasa hawajapata hasara.
Ni kweli hawajapata hasara, lakini ndo lazima tufikirie kwamba unajua ugonjwa wa corona ni kwamba imekuwa Ulaya ni tofauti. Ulaya walikadiria kwamba ikifika mwezi wa 4 utaanza kushuka, kwa sababu wenyewe kule wanaenda kwenye majira ya joto, yani summer inaanza kuingia, lakini hali ambayo inavyoenda hivi sasa bado. Kwa hiyo imekuwa kidogo. Sasa huku kwetu Afrika, je, tuna kipimo cha kuona kwamba corona inaendelea vipi? Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo ukisema kwamba tunafikiria kwamba wako ndani ya muda, inawezekana tena baadaye tukaja kuzungumza hapa hapa kwamba tuko nje ya muda na itakuwa sasa ligi ya msimu gani. Kwa hiyo
Msigano ni wafanyabiashara ndani ya ligi na vyombo vinavyohusiana na afya, alafu serikali ndio inaweza kuamua kitu gani kifanyike. Kwa hiyo wenye biashara zao, umesikia kule Ulaya wanasema kwamba hela hii kwa kiasi hiki hatutotoa kwa sababu kwamba muda huu ligi haikuchezwa, tunatoaje hizo hela?
Hapa kwetu hata jana kocha wa Simba alikumbushia akasema kama mkifuta sasa hivi msimu wa ligi huu mtalipa vipi pesa za watu? Kwa mfano haki za matangazo ya television mtazilipa vipi?
Kwa hiyo hili ni janga kubwa. Tukubaliane kwamba ni janga kubwa.
Of course kama Stanley Ganzel angekuwepo hapa nadhani yeye angekuwa anajibu rahisi kwa sababu yeye ni mtaalamu wa uchumi.
Naam.
Angeweza kutupa jibu la kiuchumi. Au unaonaje?
ni kabisa hili ni janga, kwa sababu ukiangalia kwa ligi zetu za Afrika kidogo tuna uafadhali, lakini huko kwingine ndo hatari zaidi, kwa sababu kuna fedha zimewekwa, lakini ukienda kibiashara zaidi, unajua tulizungumza ligi yetu sisi mikataba.
Kuna afadhali gani? Kuna pesa zimewekwa. Sema kitu kimoja Anwar ngoja. Sema hivi kwetu sisi kunaweza kuzungumzika
Tukazungumzika.
Jamii zetu
kwamba Kitanzania ile tukamaliza safi.
Tukazungumzika, lakini
Kula pesa.
huko huwezi kuzungumza.
Hakuna kuzungumza.
Utazungumzaje?
mikataba ndio inayozungumza.
Hauwezi kuzungumza kwa sababu kuna mikataba, unapozungumza kuna matangazo ya televisheni umeyataja, kuna haki za televisheni umetaja kuzungumzia, kuna swala la jezi hizo, sijui manunuzi ya bidhaa, vitu ambavyo sisi huku si sana.
Naam. Haki za television.
Sisi huku tunazungumza haki za televisheni, tunazungumzia mdhamini mkuu mwenyewe, wao wadhamini wadogo wa klabu, kwa mfano kama Namungo na wadhamini wa pale pale ambao wanaweza wakakaa chini wakazungumza mambo yakaisha, lakini huko mtazungumza vipi?
Mkazungumza, tuweke mambo sawa.
Na ndio maana sasa hivi kumekuwepo na swala zima la kufikiria tunafanyaje kwa haraka, na ndio maana hata Ubelgiji wakaamua wenyewe kukaa chini wakaamua, bwana yaishe, tumpe Club Brugge aendelee, lakini Uingereza napo kuna mvutano na ndio UEFA ametoka.
Sasa hiyo ligi ikirejea, unaweza bila mashabiki.
Kwa sababu ya nani? Ya matatizo ya kiafya, lakini kubwa ni kwa sababu ya hayo tunayosema mikataba ya matangazo, mikataba ya kibiashara, ambapo kwa wenzetu vilabu vyenyewe sio kwamba kuna mtu wa mbele yake anaingia mikataba ile, ni vilabu vyenyewe au jumuiya ya vilabu vyenyewe inaingia mikataba na hao wafanyabiashara kukubaliana tutalipwa vipi na kitu gani kitatokea. Lakini kuna kipengele ambacho cha riski katika masuala kama ya bima vile, kwamba kunapotokea majanga haya ya dharura kuna pesa ambayo itatakikana kulipwa kwa vilabu kwa mfumo huu.
Kitu ambacho naona sasa hivi kinaanza kutokea Ulaya, ingawa vilabu sasa vina msigano na wachezaji wao kukubaliana tuwakate mshahara kwa ajili ya kufidia kitu fulani.
Mshahara ama vipi? Na tiketi pia za mashabiki tusisahau.
Naam, wananunua kwa msimu
Kwa msimu, mwaka msimu mzima mtu kanunua tiketi. Borussia Dortmund walikuwa wenyewe hawajasema wazi. Ligi klabu nyingine za Ujerumani zilisema sisi tutarudisha fedha zile ambazo za mashabiki walikata tiketi. Lakini Borussia wenyewe walikuwa wamekaa kimya tu, hawaeleweki watarudisha mashabiki au vipi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, lakini hili la corona, unajua corona linafanya linatufikirisha, tufikirie hata TFF kwamba lazima katika kanuni zao zifikirie kuweka kanuni ambayo likitokea janga lolote tunafanyaje la dharura.
la dharura
Kwa sababu angalia ilitokea Indonesia yale tsunami, vitu kama vile.
Tsunami.
Kuna majanga hatuwezi kuepuka, sisi binadamu tunaishi, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwamuzi wa kila kitu. Sasa lazima tufikirie katika kanuni zetu pia, majanga yakitokea tunafanyaje? Mimi nadhani pia lazima TFF katika hilo liangalie.
kwenye mikataba.
Kwenye mikataba pia.
Mkataba tusaini na wadhamini
Na kanuni.
Naam.
na kanuni. Hapo hiyo
Lakini ndio tatizo linakuja, nani anaingia mikataba?
ni TFF na wadhamini, sio vilabu.
Na vilabu vitapata vipi hayo maelezo?
Umeona shughuli yake hapo.
Naam.
Kwa kwamba vilabu vinaweza kukubaliana sisi tumemaliza ligi kwa sababu sisi tumesaini mkataba na wewe.
Lakini haviwezi kukubaliana, ligi ni ya TFF.
Ndio cheza ligi yako. Sababu wewe ligi yako cheza, mimi sipo.
Hatua za kuchukuliwa zipo kwa kugoma.
Kugoma.
Naam.
Lakini unajua
Unagomaje?
Umemgomea mwenyewe ligi yake.
lakini mimi nadhani unajua
Kwa hiyo wanafukuzwa wote.
Sasa hiyo kipengele hicho sijajua, lakini kubwa ni kwamba TFF wao ndio wenye mpira wao na wao ndio ambao wanatoa maelezo, kanuni za uendeshaji wa ligi kwa kutumia bodi ya ligi. Vilabu vinatakiwa vikubaliane au vikatae kwamba sheria hii hapa, hapa ndio, hapa sio, na kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mwenye kusimamia mpira Tanzania, FIFA wanamfahamu ni TFF. TFF kuna bodi ya ligi, bodi ya ligi kuna vilabu. Sasa hapo ukote lazima wakubaliane ili hayo mambo yaweze kwenda sawa. Bila hivyo haitowezekana. Serikali yeye ndio anayeamua, okay, kitu hiki kinatakiwa kifanyike kwa utaratibu huu. Na kubwa ni kwamba ndio tunasema tunaweza kucheza bila ya mashabiki.
Kuna kitu kimoja Swedi ulisema kwamba ligi iendelee miezi mitatu kwa msimu upi? Hilo nalo kuliangalia kwa msimu upi?
Na msingi kabisa kwa msimu upe, lakini
Na ndio maana nikakukumbusha kanuni ya TFF inaonyesha Juni mosi ratiba yake ya msimu huu inamalizika.
Juni mosi. Kila kitu kimeisha. Lakini CAF wako wapi?
Kwani haiwezi kuambiwa kwamba msimu tunaoendeleza kutokana na dharura iliyotokea kwamba msimu huu utakwenda mpaka
Na majanga yaliyotokea. Lakini mimi nafikiria pia CAF wako wapi? Kwa sababu wenzetu Ulaya, inawezekana labda masuala pia la kanuni, lakini wenzetu Ulaya walivyokaa Premier League kwamba kujadiliana kwamba inawezekana tufikirie tumpe Liverpool ubingwa, wakaja juu sana UEFA wakasema hapana, hakuna ubingwa mezani.
Hapana.
Rais wa UEFA alisema hivyo. Kwa hiyo ina maana ukiangalia Ulaya kuna mtu mkubwa, Afrika CAF iko wapi?
Asante sana. Nashukuru sana. Afrika kafu iko wapi na itaweza kuamua tatizo hili kwa sasa? Hilo ni swali ambalo Anwar Mkama amemwachia Ahmad Ahmad na wenzie kwenye jopo la shirikisho la soka barani Afrika. Hiki kilikuwa kilinge cha kwanza. Kilinge cha pili kipo Unguja, eneo la Kijangwani. Mbozi, soka la Zanzibar tunaweza kusema limedondoka. Hadi sasa hatujui nani anaweza kulizoa au kuliokota na kurejea kwenye hadhi yake ya kawaida. Miaka ya nyuma timu kama Malindi, Mlandege, Kikwajuni, Small Simba zilikuwa timu kubwa na mashuhuri hapa Tanzania. Ligi ya Muungano ikichezwa ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Sasa hivi timu za Zanzibar zipo dhaifu hali, ndani ya dimba hadi nje ya dimba. Wanasemaje huko? Nini tatizo?
Naam, Evans nakupata barabara kabisa kutoka hapa visiwani Zanzibar. Tumekuja hapa kuangazia pia mzizi wa fitna kuhusiana na soka la Zanzibar. Na kizuri tu mpenzi wa Jaramba ni kwamba hii leo nimekusanyia damu za aina tatu. Na mchezaji kijana anayecheza ligi ya Zanzibar, lakini pia anacheza timu ya taifa ya vijana. Nina mchezaji wa kati ambaye anacheza ligi pia anacheza timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, lakini pia ninaye mchezaji mstaafu ambaye yeye hivi sasa anacheza katika timu za Veterans. Naam, watatupa mzizi wa fitna. Pengine nianze na wanasema kila kijiji huwa kuna wazee. Nianze na mzee wa kaya kwanza ili aweze kutoa njia kwa vijana hapa. Huyu ni Abubakari Mshangama, ni mchezaji mstaafu, alikuwa timu mbalimbali ikiwemo Small Simba, si ndivyo?
Small Simba Zanzibar ambayo tulikuwa mabingwa miaka 6 mfululizo
Mabingwa miaka 6 mfululizo.
wa Zanzibar.
Siri ilikuwa nini?
Siri kwanza ilikuwa tunapendana, tulikuwa kitu kimoja na ilikuwa kama ndugu, baba moja mama mmoja, na ilikuwa tunakwenda kwa makundi, na ilifika style ilikuwa kwanza wengi wetu tulikuwa tunaika mzuzu kama wako. Ukionekana na mzuzu ni kama bwana ni small Simba wale. Kwa hivyo siri kubwa ilikuwa ni mapenzi na kupendana, ambacho naweza kusema kwamba watu ambao walikuja katuiga ni Pamba ya Mwanza.
Tukiangazia soka ambalo mlikuwa mkicheza nyie, lilikuwa ni soka ambalo kubwa, na kipindi hicho udhamini ulikuwa mzuri, hadi usajili ulikuwa unatisha. Siri ilikuwa nini ambayo hatuioni hivi sasa?
Kwanza miko ya uchezaji, tulikuwa na maadili ya wiko wa uchezaji. Wengi wetu tulikuwa hakuna mchezaji ambaye alikuwa ni mlevi, mvutaji au mpenda starehe, na tulikuwa tunafanya mazoezi karibu mara tatu au mara mbili kwa siku, tofauti na timu za sasa hivi mazoezi zinafanywa mara moja tu asubuhi. Na hii Mungu amsamehe amrehemu, hii atuletea kocha Hussein Heri kutoka Kenya. Alianzisha mazoezi kufanya asubuhi, matokeo yake ndio kuona viwango vya soka vya Zanzibar vimepungua, isipokuwa individual skills za wachezaji Zanzibar bado viko juu, lakini teamwork Zanzibar hakuna tena. Zanzibar palikuwa wanapigwa mpira hapa kama mpira ambao wenzetu Spain unavyochezwa na Barcelona hapa.
Aha. Nikiangalia kipindi cha nyuma pia ushiriki wenu hata katika mashindano ya kimataifa ulikuwa mzuri, kulikuwa na usajili hata wachezaji kutoka Tanzania bara wale wakubwa wakiwemo Edibily, Jonas Lunyamila. Hii ilikuwa inatokeaje hivi sasa tuone vitu kama hivyo?
Hii ilikuja baada kwa Zanzibar palikuwa na wafadhili wakati ule kwa Noshad Mohamed, timu ya Malindi aliweza kumchukua Jonas Lunyamila, akamchukua Ole Silva kutoka Bulgaria, akachukua kina Nico Bambaga, Twa Hamidu, wote Alphonse Modesti walikuja kuchezea Malindi. Tukaona counterpart yake mshindani mkubwa akaja kwa Mlandege enzi kwa kina Rifat Said, na wao wakachukua kina Alphonse Modest yao kina Kahabuka. Ilikuwa mshindani wa hali ya juu wakati ule timu zina wafadhili. Leo timu hazina wafadhili. Bahati nzuri katika mwaka huu, ligi ya mwaka huu 2019-20 wamejitokeza Zanzibar Cable, Mohamed Al-Jabiri huyu kusponsor timu ya Malindi. Abdul Sattar amerudi tena Mlandege. Tumeona changamoto timu hizi mbili zimeleta upinzani kwa timu za vikosi. Naweza kusema kwamba kosa kubwa Zanzibar sipo tulipoangukia, tulipojikwaa. Na tumejikwaa wapi? Kuruhusu timu za vikosi kuwa nyingi kuliko timu za raia. Wakati sisi zilikuwa timu za raia zilikuwa nyingi sana.
Naam, tarejea kwako ni pengine pishaje bwana mdogo hapa Omari. Huyu ni kijana ambaye anacheza timu ya Mlandege lakini pia timu ya vijana ya Zanzibar Karume Boys, si ndivyo? Mambo vipi?
Poa.
Hebu tuambie kwanza siri ya vijana nyie kuweza kupewa nafasi katika ligi kuu ya Zanzibar ikoje?
Siri ya vijana katika ligi kuu ya Zanzibar ni kupambana tu, kwa sababu ukipambana ndo unapata kuonekana.
Una umri gani?
Mimi nina miaka 19.
Miaka 19. Unachezea timu ya taifa ya vijana, si ndivyo?
Karume Boys, yeah.
Namba ngapi?
Halfback 4 center half.
Aha. Ulipataje nafasi hiyo?
Nilipata nafasi hiyo kutokana na kazi yangu. Kutokana na kazi yangu vile nacheza mpira kwa jitihada, kwa sababu natafuta.
Rafu ama?
Hamna rafu, akili tu. Ndo napambana na sasa hivi nazidi kupambana, Mungu anijalie nizidi kupambana sasa hivi.
Unaingia katika mpira wa ushindani ambao unatajwa kwa sasa hauna msisimko sana, pengine haikatishi tamaa wachezaji vijana kama nyie.
Sasa hivi la kusema sasa hivi hamna kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa kile kitu ambacho unachokitafuta unakuwa hukipati. Uongeze jitihada tu sasa hivi, ndio lobakia sasa hivi kupambana tu. Kazi hamna kazi sasa hivi. Mungu akujalia kipaji chako hapa hapa kifanyie kazi.
Nini matarajio yako?
Mimi matarajio yangu kufika mbali tu, lakini ikitokea timu ya Tanzania bara hapo Vodacom, hiyo ligi ya Vodacom, timu yoyote tu mimi nipo razi, au Uganda huko sehemu yoyote tu tofauti, yani hizo za nje, mimi nipo razi kwa sababu napambana na maisha yangu.
Kuna kitu ambacho tumekuwa tukikiona Zanzibar Heroes ama Karume Boys inapokutana na Serengeti Boys na nini, kunakuwa na ushindani mkubwa ndugu, lakini kunakuwa na ushindani. Hii inatokana na nini?
Hii inatokana kwa sababu ni majirani. Tukitoka hapa watu wakienda kucheza mechi huko, lazima mkamio huo upo,
Au ndio inakuwa ni soko lenu la?
ndio soko letu. Mkamio lazima uwepo.
Aha.
Kwa sababu hamna kufungwa, huyu hataki kufungwa na huyu hataki kufungwa.
Sasa pengine nafasi ya mwisho, ukipata nafasi ya kusema timu gani pengine unapenda ukaichezee, sitaki kusema ni mapenzi kwa sababu wewe ni mchezaji.
Mimi hamna timu ambayo nataka kwenda kuichezea huko, ila tu ikitokea timu yoyote mimi nitachezea, yoyote nitachezea, nipo free.
Kwa nini?